Haiwezekani mnanipa taarifa za uongo, wenye viti mnawalea. Wenye viti mngefanya kazi yenu nzuri, sasa hivi kipindupindu kingekuwa historia katika kata ya Idukilo.
Hapa ni katika kata ya Idukilo katika halmashauri ya wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga. Kata hii inaelezwa kwamba ni chimbuko la ugonjwa wa kipindupindu katika wilaya hiyo. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, kata hii ina kaya 1852 zenye wakazi wapatao 11173. Na miongoni mwa sababu zinazoelezwa kusababisha kipindupindu kutia kambi katika kata hiyo ni baadhi ya kaya kutokuwa na vyoo, ambapo taarifa rasmi zinaeleza kwamba jumla ya kaya 142 hazina vyoo. Hali hii imemfanya mkuu wa mkoa wa Shinyanga Christina Mndeme kutoa maagizo ili kukabiliana na hali hiyo kupitia ziara yake aliyoifanya Januari 23 akiwa ameambatana na mganga mkuu wa serikali na kutumia nafasi hiyo kuelezea hali halisi ya ugonjwa huo mkoani Shinyanga.
Idukilo wanawake 80 wameshaathirika na ugonjwa. Wanawake 80 wameathirika na ugonjwa. Wanaume 59. Haipendezi. Lakini wale ambao tayari wamekwisha kukutana, yani tunaita contact ndani ya mkoa 398. Watu waliougua ni 139. Alafu tutachekeana tu, eh? Na vifo 6 mpaka leo. Ni watu tutachekeana hapa? Hatuwezi kuchekeana. Taarifa za kwa natolewa na watendaji hapa. Mtendaji mwingine anasema katoa wiki 2 za watu kuwa na vyoo. Watendaji wengine wiki 1. Lakini mkurugenzi alisema wamepeana wiki 1 na imekwisha. Halikubaliki. Ni bahati tu mnasema kwamba leo mwisho. Niwaombe mkuu wangu wa wilaya na watendaji, hakuna kuweka tena siku ya kusema kuna siku ya kujenga choo. Unasubiri serikali kujengea choo? Nasikitika sana wenye viti wangu wa vijiji kunipa taarifa ya uongo. Wenye viti wa vijiji mmeniambia tuna shida ya vyoo kabisa, vyoo vinatumika. Mmenipa taarifa ya uongo. Mtendaji wa kata, kuanzia nikitoka hapa, wale wote ambao hawana choo alipe faini, kama hana faini peleka mahakamani. Hakuna kuleana.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa serikali Profesa Tumaini Joseph Nagu akasisitiza usafi hususan nyakati zote baada ya kula, kutoka msalani na hata baada ya kusafisha watoto, na kuwaasa wananchi kuepuka tabia ya kufua nguo katika mito.
Hizi nguo ambazo ni za wagonjwa, za watoto, tusiende kuzifulia kwenye mto, kwa sababu kwa kufanya hivyo tunapeleka, kama kuna vimelea vyovyote tunavipeleka kwenye maji, halafu haya maji yanapokwenda huko mbele watu wengine wanayachota. Vyanzo vyetu vya maji tuvitunze na tusivichafue.
Hayo yanajiri ikiwa ni miezi mitano imepita tangu mkuu wa mkoa wa Shinyanga Bi Christina Mndeme Agasti 8 ya mwaka 2023 alipotoa taarifa ya kushuka kwa matumizi ya vyoo kwa ngazi ya kaya katika wilaya za Shinyanga na Kishapu katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2023, taarifa aliyoitoa kupitia kikao cha tathmini ya utekelezaji wa mkataba wa afya kimkoa na kuziagiza halmashauri hizo kuongeza kasi ya kuhamasisha jamii kuhusu matumizi sahihi ya vyoo kuanzia ngazi ya kaya. Nikiripoti kutoka Kishapu mkoani Shinyanga, mimi ni Ibrahim Rojela.